Unaangalia SUA TV.
Mafunzo kama alivyosema mratibu wa mafunzo haya ni kwamba kama taasisi na yalivyo taasisi nyingine kwa maana ya mashirika ya umma, tunapitia kwenye kipindi ambacho ni cha mabadiliko kidogo, na mabadiliko yenyewe pamoja na mambo mengine yanahusisha kutoka kwenye utegemezi uliokuwa wa asilimia kubwa na kujaribu kupunguza kidogo utegemezi wa bajeti kutoka serikali kuu. Na kama ambavyo mliambiwa siku ya jana ambapo mafunzo yalifunguliwa, ni kwamba hali yetu ya sasa hivi bado tunategemea kwa kiasi kikubwa ile sapoti ya serikali ya moja kwa moja, kwa maana tunalipa mishahara na pia tunategemea sapoti ya serikali ambayo sio ya moja kwa moja, kwa maana tunategemea sana ada za wanafunzi ambazo zinatokea loan board ambayo bado ni bajeti ya serikali. Sasa ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupunguza huu utegemezi wa hivi vyanzo vyetu ambavyo vimekuwa tukivitegemea kwa muda mrefu, ni muhimu tukaongeza uzalishaji katika vitengo vyetu vya uzalishaji mali. Na kwa wale wanaokumbuka, naamini hapa kuna wengine wengi wetu wao wanashiriki kwenye vikao vya maamuzi vya chuo. Hivi karibuni tulipitisha ile inaitwa Resource Mobilization Strategy, na lengo likiwa ni kuongeza, pamoja na mambo mengine, ni kuongeza uwezo wetu wa kutengeneza mapato kutoka vyanzo mbalimbali ikiwemo vyanzo vya ndani. Ninafurahi kusikia na kuona kwamba tumetumia wawezeshaji kutoka ndani, kutoka maeneo mawili ambapo kurugenzi yetu ya mipango na uwekezaji na kutoka kwenye ndaki ya uchumi na stadi za biashara. Niwashukuru waratibu wa mafunzo haya kwa kuona uwezo tulionao hapa ndani na kuonesha utayari wa kutumia uwezo wetu wa wawezeshaji kutoka ndani. Ndaki ya uchumi na stadi za biashara kupitia wataalamu wake wa maeneo tofauti tofauti imekuwa ikitoa mafunzo ya namna hii kwa wadau kutoka maeneo mbalimbali. Kama wiki hii inayoendelea, pamoja na wawezeshaji wetu wengine wawili kuwa hapa kwa siku mbili, tuna wawezeshaji wetu wawili kule Dar es Salaam ambao wanatoa mafunzo ya tofautiani sana na haya kwa taasisi za kifedha chini ya udhamini wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo waratibu hamkukosea kuja kwenye ndaki ya uchumi na stadi za biashara, na tuwakaribishe tena siku nyingine mkiwa na mahitaji ya mafunzo kama haya. Ni kitu kingine. Kwa hiyo niwaombe sisi sote tutakaporudi kwenye vitengo vyetu tutumie hii elimu ambayo tumeipata katika siku hizi mbili ili kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika vitengo vyetu vya uzalishaji mali. Na jambo jingine ambalo mimi limenitia moyo ni yale maneno yaliyosemwa na viongozi wetu wakuu katika taasisi kwamba hili kundi, hii timu itakuwa ya kudumu. Kwa maana kwamba ukiwa na mafunzo ya mara ya kwanza ni vizuri kwa zile best practices kuwa na follow up, kwamba tumefanya mafunzo, inabidi tuone namna ya kufuatilia wale tuliowafundisha, tuone kwamba yale mafunzo yamewasaidia kwa namna ipi, na kama bado kuna changamoto tu identify gaps ambazo zitatusaidia kuandaa mafunzo yatakayofuata.
Naitwa Suma Mwakanemela, natokea ndaki ya uchumi na stadi za biashara. Nimekuwa mmoja kati ya wawezeshaji wa mafunzo haya ambayo yanahusiana na ujasiriamali pamoja na uongozi katika vitengo vya uzalishaji mali katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Kwa kweli mafunzo haya ni moja kati ya nyenzo muhimu ambayo yatasaidia katika uzalishaji katika vitengo vyetu, maana wafanyakazi wamepewa mafunzo, wamepewa ujuzi pamoja na knowledge namna gani ambavyo wanaweza kaongeza productivity katika maeneo yao ya kazi, kwa sababu mada ambazo zimefundishwa ni moja kati ya ubunifu, lakini pia namna gani ambavyo wanaweza wakafanya ujasiriamali katika taasisi zetu kwa namna ambavyo inaweza ikaongeza uzalishaji katika maeneo yetu ya kazi.
Kwa majina naitwa Bakari Mohamed Abdalla, ni technician, nimetokea katika Shule Kuu ya Uhandisi na Teknolojia SOET katika kitengo cha mechanization, kitengo ambacho kinahusika na utoaji wa huduma ya matrekta kuandaa mashamba, lakini pamoja na SUA Driving School. Tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya muda wa siku 2 ambayo yanahusu ujasiriamali kwa vile vitengo ambavyo vinahusika na uzalishaji katika chuo chetu kikuu cha Sokoine Morogoro. Kiufupi, katika Haya mafunzo tumejifunza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaleta tija katika hivi vitengo vyetu mbalimbali vya uzalishaji ambavyo vipo hapa chuoni. Takribani karibia vitengo 45 ambavyo vinahusika na uzalishaji, basi wahusika wote wapo katika mafunzo haya. Mafunzo haya kwa kweli mwanzo sikutambua umuhimu wake, lakini baada ya kuanza kuyapata sasa ndio naona umuhimu wake kwamba kuna vitu vingi ambavyo watu tulikuwa hatuvijui, hatuvifahamu kutokana pia na ukosefu wa elimu hiyo. Mafunzo haya ya ujasiriamali yametufundisha zaidi jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukahudumia wateja wetu. Wateja wetu simaanishi ni watu wa kutoka nje, bali hapana, sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu moja ya huduma ambazo tunazitoa zingine zinalenga kuhudumia idara mbalimbali. Kwa hiyo wateja haimaanishi ni mtu kutoka nje, inawezekana ni miongoni mwa wanaidara au watu wengine kutoka nje au kwa wanafunzi wetu. So hivyo kuwahudumia hao watu inahitaji busara na uwe na elimu nzuri juu ya kudili na mteja wetu.
Naitwa Grace Kajuna, ni afisa utumishi kutoka kitengo cha ICE SUA. Nimekuja kwenye mafunzo haya, nimejifunza namna ya uzalishaji, utunzaji wa mali, utunzaji wa fedha katika kitengo. Nimejifunza mteja ni nini, nini maana ya mteja, nini tunatakiwa kumhudumia vipi mteja. Hapa washiriki wenzangu, mafunzo tulioyapata kwa kweli ni mafunzo bora. Tunashukuru waandaaji wameweza kutujenga kiuwezo, na nafikiri tunapotoka hapa tutakuwa tumeiva zaidi. Tunajifunza mengi kwa kweli, lakini tunaendelea kujifunza kwa sababu yale tunayoyapata sawa sio mapya, lakini yanatusaidia kuwa.